Matthew chapter 8, verse 1 to 3.
Mathayo 8 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3.
The Bible says when Jesus came down from the mountain, great crowds followed him. And behold, a leper came to him and knelt before him, saying, Lord, if you will, you can make me clean. And Jesus stretched out his hand and touched him, saying, I will be clean. And immediately his leprosy was cleansed. May the anointing of the Holy Ghost be upon this service.
Naomba upako wa Roho Mtakatifu uwe kwenye ibada ya leo
In Jesus'
katika jina takatifu la Yesu.
name. Amen.
Amen.
I want to speak to us.
Leo ningependa kuongea na sisi.
How many people remember the fourth man?
Wangapi wanakumbuka tukiongea kuhusu mtu wa nne?
The fourth man in the fire.
Mtu wa nne kwenye moto.
Amen. Today, as a follow-up of that message,
Leo tukiendelea na ujumbe huo,
of course, it's different from last Sunday,
ni somo tofauti na Jumapili iliyopita,
but I want to speak about I need you to touch me.
lakini ningependa niongee kuhusu somo nimeliita kwamba nahitaji uniguze.
I need you to touch me.
Na kuhitaji uniguze.
Even as I start to speak,
Hata kabla sijaanza kuongea,
somebody in this service hearing my voice
kuna mtu hapa ambaye ananisikia
is silently crying out in his or her heart,
ambaye analia moyoni mwake,
saying, Lord, I need you to touch me.
anasema Bwana nahitaji uniguze.
Perhaps the problem that now drives you to cry out in your desperate silence is pain,
Pengine una uchungu unaokufanya ukalia,
or the prospect of pain arising from a health problem.
ama kuna uchungu unatarajia kwa ajili ya shida za kiafya,
The fear of the unknown is palpable.
na hofu ama uoga wa usiyoyajua inakutishia.
You don't really want to let your mind go where it seems to be keep on turning.
Hutaki mawazo yako yakwende kule ambako inakwenda.
You have told no one what you are experiencing,
Hakuna mtu umeambia yale mnapitia,
but the problem persists.
lakini shida ipo.
The pain and discomfort
Shida na matatizo
intrude into your thoughts throughout the day,
inaingilia mawazo yako kila siku,
never giving you rest,
haikupatia wakati wa kupumzika
always nagging your mind.
na haiwachi mawazo yako.
And you recognize this current physical problem
Na unatambua shida kama hii
may be a threat to your life.
yaweza kuwa ni matishio kwa maisha yako.
And because this is so,
Na kwa kuwa iko hivyo,
you have consulted the doctor
umetembelea daktari,
only to have the doctor give you the northern treatment.
alafu daktari amekutibu ile inaitwa Northern Treatment.
The northern treatment is a treatment for addicted people.
Na haya matibabu ni ya wale watu ambao wamelemewa.
Despite the murmured words of compassion,
Hata ingawa kuna maneno ya huruma yameongewa,
and perhaps despite the best efforts of the physician,
ama daktari amejaribu awezavyo,
the problem persists.
shida inaendelea.
The threat continues hanging over your future.
Tishio linaendelea juu ya maisha yako.
Now you have no option
Sasa hauna lingine
except to cry out to Jesus for mercy.
isipokuwa kumuita Yesu akupe huruma.
And even as you sit in this service,
Hata pengine unapoketi kwa ibada ya leo,
you find yourself crying out to Jesus,
unajipata ukimlilia Yesu,
Lord, I need you to touch me.
Bwana nakuhitaji uniguze.
It's certainly possible that the problem dogging your days,
Inawezekana ile shida inayokufuata
dragging you down into the slough of despair,
ambayo inakupeleka kwa hali ya kukosa tumaini
is a financial burden that weighs down your mind.
ni shida ya kifedha inayokusumbua.
You certainly had no intention of getting to the financial hole,
Hauko na makusudio ya kuingia kwenye shimo la madeni,
But the debts have piled up and you don't have the ability to repay what is owed.
lakini madeni yamejaa na hauna uwezo ya kuyalipa.
So you feel as if the debt continues to grow with each passing month,
Unasikia ni kama deni inazidi kuongezeka,
though you are paying all you can month by month.
hata ingawa unalipa uwezayo kila mwezi.
The press of debt is crushing,
Uzito wa madeni unakusukuma
and the constant demands leave you mentally exhausted.
na madai yanakuacha umechoka akili.
The threat of financial ruin
Shida ya tishio la shida ya kifedha
is stealing what little joy you once had.
inakuibia furaha yako.
You don't know how you will ever be able to provide for the necessities required
Haujui utawezaje kutimiza mahitaji yako, kuendeleza jamii,
to maintain your family, or how you will ever get the creditors off your back.
ama jinsi utawaondoa wadeni kwa mgongo wako.
The phone calls and the texts
Simu na jumbe za simu
reminding you that you must pay serve only to drain what little energy remains.
ambayo inakukumbusha lazima ulipe, inakumalizia nguvu zaidi,
And the worry you are experiencing overwhelms you and has begun even to intrude
na hofu unayoipitia inakuingilia na imeanza hata kuingilia
into your relationship with those you love.
mahusiano ya wapenzi wako.
Now you have no option except to cry out to Jesus for mercy,
Hauna lingine isipokuwa kumlilia Yesu akuhurumie.
pleading, Lord, I need you to touch me.
Kuwa ukiomba, Bwana nakuhitaji uniguze.
The problem you are facing may be more elusive than what I've described,
Shida unayoikabili yaweza kuwa ni zaidi inapita ambayo nimeeleza,
but it's no less worrisome for you.
lakini pia inakupa shida.
There is a strain on your relationship with a loved one.
Kuna shida kwa uhusiano wako na mpenzi wako,
Or perhaps a cloud hangs over your friendship with somebody with whom you have been close for years.
ama kumekuwa na wingu juu yako na mtu umekuwa marafiki miaka mingi.
The warm interaction you have previously enjoyed
Ile uhusiano mliokuwa nao mzuri mbeleni imekuwa joto
have become heated, or worse still, they have grown cold.
ama imekuwa baridi.
You have wept an ocean of tears in the dark nights until there are no more tears to cry.
Umelia machozi usiku mpaka hakuna machozi mengine ya kulia.
You have tried to repair the damage,
Umejaribu kuleta upatanisho,
but frankly, you have exhausted yourself in your repeated attempts to repair the breach.
lakini hata nguvu imekuishia kuweza kuleta patanisho.
Now you have no option except to cry out to Jesus for mercy.
Hauna lingine isipokuwa kumlilia Yesu akuhurumie.
Lord, I need you to touch me.
Bwana, nahitaji uniguze.
You do have one great consolation this morning
Kuna faraja moja ulionayo
as a born-again child of God.
kama mtoto wa Mungu uliyeokoka,
Because you are known by the Father, you can be assured that the Lord does hear your cry.
maana Baba anakujua. Waweza kuwa na hakika kwamba Bwana anasikia kilio chako,
And he will give you an answer according to his divine wisdom.
anakupatia jawabu kulingana na hekima yake.
Whatever else may be true, the Son of God, Jesus, our Savior,
Yengine yote yaweza kuwa kweli. Mwana wa Mungu Yesu Mwokozi wetu,
the fourth man will touch the soul that is wounded.
mtu wa nne anachukua nafsi iliyojeruhiwa,
He will reach out to the desperate child
anafikiria mtoto ambaye ana matumaini, ambaye amezaliwa toka juu,
who is born from above. He will console the one who grieves.
atafariji anayeomboleza.
Our Lord will not turn you away in your hour of sorrow.
Bwana wetu atakufukuza ukiwa na huzuni.
Of that you can be certain.
Hiyo kuwa na hakika.
We have in the Gospel's accounts
Hatuna hili mambo ya Injili,
one story that pictures someone who had reached the end of the road.
picha ambayo inatuonyesha mtu aliyefika mwisho wake,
And the man in question had nowhere else to turn.
na huyu mtu hakuwa na mahali ingine ya kugeukia.
It is not unreasonable to conclude
Si kwamba utakuwa tumevifikiria vizuri kusema
that anyone who came to Jesus had reached their limit.
ya kwamba kila mtu alimjia Yesu alikuwa amefika mwisho wake,
But in this instant, the individual sought out the master,
lakini huyu alimtafuta Bwana
pleading for his divine intervention, because there's nowhere else this man could turn to.
akiomba aingilie, maana hakuna kwingine angeendea.
In desperation, this man came to Jesus,
Akiwa na shida zake akamjia Yesu,
and the master did not disappoint when the man cried out for help.
na Bwana hakumwaibisha alipomlilia amsaidie.
Studying what took place, Studying what took place, and especially thinking of the man who needed help,
Tukijifunza yaliyotukia na tukifikiria mtu aliyehitaji msaada,
I suggest will provide us
na nataka kupendekeza itatupatia
with encouragement in our time of desperation.
na kutiwa moyo tukiwa kwa shida.
We need encouragement to find help in our time of need.
Tunahitaji kutiwa moyo ili tupate msaada tukiwa na mahitaji.
And I invite you this morning, especially if you are the one desperate crying out to the Lord in your need,
Na kualika asubuhi ya leo, ikiwa ni wewe unayemlilia Bwana kwa hitaji lako,
to join me in studying the account in three steps.
ungana nami tukijifunza kwenye hatua tatu
Matthew provides that details a leper
ambayo Mathayo anatupatia, inatueleza kuhusu mwenye ukoma aliyemjia Yesu
who came to Jesus and what Jesus did when he was approached.
na Yesu alimfanyia nini alipomwendea.
Number one, you must be broken.
La kwanza,
Step number one.
lazima ubondeke.
The account begins by informing the reader.
Inaanza kwa kutueleza
A leper came to him and knelt before him.
mwenye ukoma akaja akainama mbele zake.
This leper knew that he needed help.
Huyu jamaa alijua anahitaji msaada,
And in desperation, he turned to Jesus.
na akiwa na shida akamgeukia Yesu.
Tragically, few of us will come to the Master seeking his help
Ani wachache wetu ambao tutamwendea Bwana tukiomba msaada
if we are not convinced that we need his help.
ikiwa hatujashawishika tunahitaji msaada wake.
Prayer is often neglected discipline
Maombi ni jambo ambalo limepuuziliwa
until the threat we face
mpaka tishio linalokabiliana inakuwa mbaya zaidi.
has at last grown critical and his intervention is urgently needed.
Tunahitaji Yesu kwa dharura.
We can manage on our own.
Tunajiweza kivyetu.
Seems to the reasoning we generally adapt
Inaonekana ndivyo tunasemaga
until the press of reality forces us to seek Christ's help.
mpaka tunaposukumwa kutafuta msaada wa Yesu.
It is only when our efforts finally prove futile
Ni wakati bidii yetu inaonekana itusaidie
and the possibility of relief has at last been revealed to be out of reach
na kuweza kusaidika tunaona hatuwezi,
that we are willing to turn to him for the divine relief
ndipo tunamuendea tuweze kufarajika
that we need and which only he can give.
ambao tunahitaji, na niye peke yake anaweza tupa.
And the tragedy is that we may be broken,
Mkasa ni kwamba tunaweza bondeka, hatuna matumaini
utterly destitute, without hope of ever finding relief.
kwamba hatutawahi saidika, na tunaendelea kujaribu
And we still attempt to resolve the issue confronting us through our own effort.
kusuluhisha shida zetu kupitia bidii yetu.
Many of us will be like a woman who sought healing.
Wengi tutakuwa kama mwanamke alienda kutafuta uponyaji.
You will recall how Mark describes our description
Unakumbuka vile Marko anatueleza,
when he writes in Mark chapter 5, verse 25 to 26.
ambapo ameandika kwenye Marko 5:25 hadi 26.
And Mark says, and there was a woman who had an issue, who had a discharge of blood
Marko anasema kulikuwa mwanamke aliyekuwa anavuja damu miaka 12
for 12 years and who had suffered under many physicians
na aliteseka kwa madaktari wengi,
and had spent all she had and was no better but rather grew worse.
alitumia pesa zake zote, hakusaidika, aliendelea kuwa mbaya.
Her situation was critical.
Hali yake ilikuwa mbaya, haikuwa na matumaini,
Her situation was desperate. She suffered from chronic bleeding.
alikuwa anavuja.
Women were already seen as being at the lower ranks of social status in that day.
Siku hizo wanawake walionekana kama ni watu duni.
And to add to that, we must remember, the law allowed no latitude
Na tuongeze kukumbuka, sheria haikuwa na nafasi
in the business of menstrual bleeding.
wakati mwanamke anavuja.
So already this woman was ritually unclean
Huyu mwanamke alikuwa najisi
and had been clean unclean for 12 years.
miaka 12, na mbaya zaidi,
And worse yet, her very presence in the crowd threatened all present with contamination from ritual impurity.
uwepo wake kwenye umati ilitishia waliokuwemo kwamba watanajisika.
Are you beginning to get the sense of desperation the woman must have felt?
Unaona shida ya huyu mwanamke,
Not only was this woman ceremonially unclean,
si kwamba alikuwa anajisika,
but she had also impoverished herself by consulting multiple physicians.
lakini pia alikuwa ameishiwa kwa kutafuta madaktari.
They had practiced medicine on her, taking all her monies in the process.
Walikuwa wamemtibu, wamechukua pesa zake zote. Aka hapo
She was socially devastated
kijumuiya Alikuwa na shida,
And this was not through any evil she had committed.
na si kwamba alikuwa amekosea.
And when the physician proved incapable of helping her,
Wakati madaktari walishindwa kumsaidia,
any prospect for renewed social intercourse had dropped nil for her.
uwezekano wowote kukubalika kwa jamii ulikuwa umekwisha.
After 12 years of social isolation,
Baada ya miaka 12 ya kutengwa, mwanamke alikuwa bila matumaini.
the woman was desperate. How desperate was she?
Alikuwa bila matumaini kiasi gani?
She was willing to risk being rebuffed
Alikuwa tayari kukemewa
by the throng pressing against Jesus.
na watu walikuwa wanamkaribia, wanasukumana kwa Yesu.
Think about her situation that day.
Hebu fikiria hali yake.
If she goes to the crowd, she will surely infect others with her impurity.
Akiingia kwenye umati, yeye atanajisi watu wengine.
If she touches the fringe of Jesus' garment, she will pass her uncleanness to him.
Akiguza Yesu, pia na yeye atamnajisi.
Not only will she contaminate Jesus, but remember that Jesus is walking in the presence of the synagogue ruler.
Si kwamba tu atamnajisi, lakini kumbuka Yesu anatembea na viongozi wa sinagogi.
And yet this woman sees the throng as presenting the only opportunity
Lakini huyo mwanamke anaona umati ukimpatia nafasi
she may ever have of being restored to society.
ambaye atawaipata kurejeshwa kwa jamii.
Only her desperation could compel her to risk being rebuffed by the crowd.
Ni shida yake tu ndiyo ingemsukuma asukumwe ili akemewe na umati,
Only desperation could lead her to cross the border of legitimate behavior
avuke mpaka wa tabia inayokubalika
to gain access to the one person who might deliver her from her desperate plight.
ili amfikie yule anaweza msaidia.
Now, here is the point of setting this woman's desperation.
Na hapa ni hali ya kueleza shida ya mwanamke huyu.
She didn't ask Jesus for relief.
Hakuomba Yesu amsaidie.
She sought to devise a means that would relieve her distress through her own efforts.
Yeye alijitafutia njia ambayo itaweza kumsaidia na bidii yake.
And effectively, she attempted to manipulate Jesus by crawling through the crowd
Na alijaribu kumtumia Yesu kwa kupita kwenye umati,
in hopes that merely touching the hem of his garment
akifikiria kwamba akiguza tu vazi lake
would get her healing she longed for
atapata msaada anayotamani,
and which she desperately needed.
aliyohitaji.
Don't we do the same thing many times?
Si tunafanyaga hivyo mara nyingi.
We attempt to bargain with the Lord
Tunajaribu kujadiliana na Bwana
in hopes that we can obtain what we desperately need.
tukitumainia kwamba tutapata tunachokihitaji.
And in doing this, we can put off asking.
Na tukifanya haya, tunakoma kuuliza,
We can put off exercising faith.
tunakoma kutumia imani,
We can exchange the immediate for an unclear tomorrow.
tunabadilishana ya sasa na kesho ambayo tuna hakika nayo.
The problem that had driven the woman to resort to a desperate ploy
Shida ambayo ilisukuma mwanamke kufanya haya ilisuluhika,
was immediately resolved. But she was not healed.
lakini hakuwa amepona.
She was not healed.
Hakuwa amepona.
Scope in on Mark's account of what happened.
Ukiangalia vile Marko anatuambia yalivyotendeka
After she managed to complete her effort to touch Jesus' clothing.
baada ya kutumia bidii yake kuguza Yesu,
Mark 5:30 to 34 says,
Marko 5:34 hadi 30 hadi 34 anasema
Jesus, perceiving in himself that power had gone out from him,
Yesu akisikia nguvu imemuondokea,
immediately turned about in the crowd and said, "Who touched my garments?"
akageukia umati akauliza, nani ameniguza?
And his disciples said to him,
Wanafunzi wakamwambia,
"You see the crowd pressing around."
Bwana, unaona watu wanaokusukuma.
Actually, they were rebuking Jesus.
Walikuwa wanakemea Yesu, na unasema nani aliyeniguza?
And yet you say, "Who touched me?" And he looked around to see who had done it.
Kama alikuwa ameangalia kujua nani amemguza,
But the woman, knowing what had happened to her,
na mwanamke akijua yalokuwa amemtendekea,
came in fear and trembling and fell down before him
akaja akiogopa kutetemeka,
and told him the whole truth.
akamwambia ukweli wote.
And he said to her, "Daughter, your faith has made you well.
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya,
Go in peace and be healed of your disease."
ondoka kwa amani na upone.
That is when this woman was healed.
Hapo ndipo alipona.
This woman believed.
Aliamini,
but she believed in her efforts to gain what she required.
lakini aliamini bidii yake apate aliyohitaji.
Jesus was secondary to ask him to get what she needed.
Yesu alikuwa wa pili kumfikiria.
Jesus said her faith in her efforts
Na Yesu akamwambia imani yake kwa bidii yake imemponya.
had made her well. But having been imposed and thus compelled to come before Jesus openly,
Na baada ya kufunuliwa aje mbele za Yesu,
meant that she was healed.
inamaanisha alipona.
The implication was that her efforts
Mafunzo ni kwamba bidii yake
had indeed resolved the immediate problem.
ilikuwa imesuluhisha shida ya saa hizo, lakini kwa maungamo
But in confessing, her need to the master would lead to her permanent deliverance.
mahitaji yake alihitaji Mwokozi amkomboe kamili.
And my question to all of us this morning, what are you seeking?
Ningependa kuuliza, nini unatafuta?
Immediate relief or permanent deliverance?
Tiba ya saa hizi ama ya milele?
To receive permanence will require you to come to Jesus.
Kupokea umilele lazima umwendee Yesu.
The situation for the man in our text was more desperate still.
Hali ya huyu mtu kwenye somo hili ilikuwa mbaya.
While the woman was ceremonially unclean,
Wakati ule mwanamke alikuwa najisi kijumuiya,
the man was seen as both ceremonially unclean
mule mwanaume alikuwa najisi kwa njia za hekalu,
and an actual danger to the eternal welfare
na pia alikuwa hatari kwa hali
of anyone who came near him.
kwa yeyote aliyemkaribia.
The man was a leper,
Yule mwanamume alikuwa na ukoma,
which meant that he was an outcast condemned to live in the fringes of society
inamaanisha alikuwa amefukuzwa aishi nje ya jumuiya
until the day he would die.
mpaka ile siku anakufa.
There was less than scant prospect that he would ever be healed of his condition.
Hakukuwa na uwezekano kwamba atawahi pona.
Healing from this hideous condition was unknown.
Hawakuwa amepata tiba ya ugonjwa huu.
And the one suffering the appalling malady
Na yule anayeugua huu ugonjwa,
who would be progressively driven toward despair and ruin.
na yeye angesukumwa kukosa matumaini.
And the law demanded that lepers were to be isolated, segregated from all others.
Na sheria ilisema wenye ukoma watengwe, wawe kando na wengine.
Society imposed the demands of the law,
Jumuiya ilitimiza sheria na walifanya kwa kisasi.
doing so with vengeance. Lepers might even be violent, pushed out of sight.
Hata wenye ukoma wangefukuzwa cha lazima.
Day after day, the sufferer would be forced to live apart from everybody,
Kila siku yule anateseka angelazimishwa ishi kando na wengine
never hearing a soothing voice whisper
bila kusikia sauti ya kumfariji ya kwamba amependwa,
that he was loved, and never feeling the gentle touch of the loving hand to cool a fevered brow.
na bila hata kusikia mkono wa kumgusa wa mtu anayempenda.
Whenever the leper would come aware of somebody approaching the place he stood,
Mwenye ukoma angesikia mtu anamkaribia,
he was required to lift a piece of soiled cloth
yeye alipaswa ainue kitambaa kichafu
to his mouth and cry out, "Unclean, unclean."
kinywani mwake na alie najisi najisi,
So others would accidentally contaminate themselves by coming in here.
ili wengine wasijinajisi wakimkaribia.
It was on him to warn everyone away from his presence.
Yeye ndiye alikuwa onye watu wasimjie, na mwishowe mwenye ukoma angekufa bila upendo, hakuna kumwomboleza,
And at last, the leper would die, unloved, unmourned, his body treated as though it was a piece of contaminated garbage.
na mwili wake unatendewa ni kama ni uchafu,
For he had long since become a dangerous garbage in the sight of everyone within the ancient society.
maana alikuwa ameshafanyika kama takataka mbele ya kila mtu wa hiyo jumuiya yao.
I want you to notice that this man came to Jesus.
Na leo uone huyu alimjia Yesu,
He seemed instinctively to realize that his only hope for deliverance would be to come right to Jesus.
inaonekana aligundua tumaini lake la pekee la ukombozi ni kumwendea Yesu.
There could be no strategy that would permit him to sneak through a crowd,
Hakuna mbinu ambayo ingemruhusu apite kwenye umati,
not even resorting to crawling.
hata kama kwa kutambaa.
He would be instantly exposed as a leper.
Yeye angeambiwa, watu wangesema ni mwenye ukoma,
And he would be merely rebuffed.
na angekemewa,
He would risk being beaten and possibly even killed.
hata angehatarisha kupigwa na kuuawa.
If there was any hope for this man, it would be to cast himself openly upon what he hoped would be the mercy of Jesus.
Kama kulikuwa na matumaini, ilikuwa ajiweke wazi kwa kila alitumainia ni rehema za Yesu.
Then he came to Jesus and knelt before him.
Akaja kwa Yesu akainama mbele zake.
And that is what you will need to do
Na hiyo ndio nakuitagharimika kufanya
if you will have an answer to your need.
kama utakuwa na jawabu ya mahitaji yako.
Are you sufficiently broken
Nauliza kama umevunjika vya kutosha
to come to the Lord openly,
akumjia Bwana wazi,
to plead your case before Him?
Kujitetea mbele zake,
Or are you trying to plead with Him in secret?
ama unajitetea sirini?
It's your time to maintain secrecy,
Je, njia yako ya kuficha
that your pride is greater than your need for relief.
yawezekana ni kiburi kiko juu zaidi ya hitaji ya msaada.
Do you refuse to openly confess your need,
Unakataaga kuungama hoja yako ukitafuta Yesu aingilie,
seeking Christ's intervention, because your pride is greater than your need?
kwa sababu kiburi kiko juu ya mahitaji.
I fear there will be no relief
Naogopa kwamba hakutakuwa na msaada
until your desperation has broken you.
mpaka shida zako zimekubonda.
Someday we will see some people desperate for God to intervene in their lives.
Kuna siku utaona watu wakitaka Mungu awaingilie, na hizi nafsi
And these precious souls will not care what others think.
hawatajali wengine wanafikiria nini.
They will openly cry out to Jesus, to Christ for his mercy.
Watamlilia Yesu awape rehema.
And when we will witness that, we'll marvel and wonder what has kept us from crying out openly,
Tukishuhudia hayo, tutajishangaza nini ambayo ilituzuia kulia hadharani,
pleading for him to do what he alone can do.
tukimwomba tufanyie ambayo yeye pekee ndiye aweza.
When this happens, and it shall surely happen, we shall call it revival, because we'll have returned to the original condition
Haya yakitukia, na itatukia, tutaita uamsho, maana tutakuwa tumerejea hali yetu ya mwanzo
that should mark our relationship to the Lord.
ambayo ilionyesha uhusiano wetu na Bwana.
I want to ask, in your condition,
Nikuulize, katika hali yako
how desperate are you?
wewe una shida kiasi gani?
How desperate are you to seek the relief from God?
Unahitaji kiasi gani Mungu akusaidie?
I've heard this story,
Kuna hadithi ambayo nilisikia
especially when the HIV came.
wakati ugonjwa wa ukimwi ulikuja.
There's somebody who told people,
Kuna mtu aliambia watu,
if you catch HIV,
ukiambukizwa ukimwi,
go and urinate in a tin
enda kojolea mkebe
and drink your urine
na ukunywe, utapona.
and you'll be healed. And people did that because they were desperate.
Watu walifanya hayo maana walikuwa na shida.
So how desperate are you?
Wewe umeishiwa matumaini kiasi gani?
How desperate are we
Tunahitaji kiasi gani kumtafuta Bwana?
to seek the Lord? Step number 2, you must believe.
La pili, lazima uamini.
Matthew 8b says,
Mathayo 8 mstari wa 2 nasema,
Lord, if you will,
Bwana, ikiwa ungependa
you can make me clean.
weza nitakasa.
The response of the master to the leper is revealing.
Na jibu la Bwana kwa huyu jamaa inaonyesha mengi.
For we witness Jesus responding to the leper's plea,
Maana tunamwona Yesu akimjibu,
I will be clean.
nataka atakasika.
We cry out,
Tunaliaga
demanding the answer we want.
tukidai jawabu tunalohitaji,
But this man approached the master with a request.
lakini huyu jamaa alimwendea Bwana akiwa na ombi,
Lord, if you will.
Bwana, ikiwa wataka.
And soon after asking, he heard the master's soothing words,
Na baada ya kuomba akasikia maneno ya Bwana,
I will be clean.
nataka atakasika.
This same Jesus will answer you
Huyu Yesu ndiye atakaye kujibu
when you cry out to him asking for relief.
unapomlilia ukimwomba msaada.
The compassion that marked him all the days of his ministry,
Huruma aliyokuwa nao siku za huduma yake na kwenye kurasa za Injili,
throughout the pages of the gospel, is the same compassion that Jesus shows to all who seek his relief in this day.
ndio hiyo huruma ako nayo na wale wanaomtafuta leo.
But don't imagine that you can demand.
Lakini usifikirie hauwezi omba.
Don't imagine that you can demand.
Lakini usifikirie kwamba unaweza dai.
Two sisters watched that their brothers came in,
Kuna dada wawili waliomwona ndugu yao akiugua na upendo wao
and their concern, Their concern, his condition grew even more serious.
Na wakaona kwamba ndugu yao anaendelea kuwa mgonjwa.
And they sent word to the master in John 11:3,
Wakamtumana neno kwa Bwana katika Yohana 11:3 wakiomba,
pleading, Lord, him whom you love is ill.
Bwana, yule mpendaye ni mgonjwa.
You are familiar with the story.
Tunajua hiyo hadithi
And you will know that Jesus delayed rushing to the sisters and their brother.
na tunajua ya kwamba Yesu alikawia kwenda kwao.
When Jesus at last arrived in Bethany,
Yesu alipofika Bethania
he learned that Lazarus had died 4 days before.
alijua ya kwamba Lazaro alikufa siku nne iliyopita,
And Martha, learning that Jesus had at last arrived,
na Martha akigundua Yesu ashafika
rushed away from the funeral activities
akakimbia kutoka kwa mipango ya mazishi awe kwenye uwepo wa Bwana.
to be in the presence of the Master. Coming before the Jesus, the pain and grief of this dear woman gushed forth as he said to Jesus.
Akija mbele ya Yesu, uchungu na maombolezo yakamguza Yesu.
And he said, Lord, if you had been here,
Akamwambia, Bwana, kama ungalikuwa hapa
my brother would have not died.
ndugu yangu hangalikufa,
But now, even now, I know that whatever you ask from God, God will give you.
lakini najua yote unamwomba Mungu, Mungu atakupa.
And Jesus calmly assured her, your brother will rise again.
Na Yesu akamhakikishia, ndugu yako atafufuka.
To which this sorrow-pierced woman
Ambayo kwa huyu mwanamke aliyekuwa na huzuni
responded as he looked forward to the day that is seen by faith in verse 24.
akaitikia kwa kujibu ile siku inaonekana kwa imani, mstari wa 24
I know that he will rise again in the resurrection of the last day.
akasema, najua ya kwamba atafufuka siku za mwisho.
Jesus affirmed our faith, saying in John 11:25-26,
Yesu akathibitisha imani yake kwenye Yohana 11:25 hadi 26.
he said, I'm the resurrection and the life.
Akasema, mimi ndio ufufuo na mimi ndio uzima.
Whoever believes in me, though he die, yet he shall live.
Atakayeniamini hata akifa ataishi,
And everyone who believes and believes in me shall never die.
na yule anayeamini na anaishi ndani yangu hatawahi kufa.
Do you believe this? Yes.
Je, unaamini haya?
And Martha answered Jesus' query in verse 27.
Na Martha akamjibu mstari wa 27 akasema, Bwana,
And he says, Lord, I believe you're the Christ, the Son of God who is coming into the world.
naamini wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliyekuja ulimwenguni.
And I have faith in the Son of God, who would eventuate in seeing our brother raised from the tomb.
Na imani yake kwa mwana wa Mungu ndiyo itakayosaidia, itaishia kuona ndugu yake akifufuka.
When Jesus had given sight to a man
Baada ya Yesu kumsaidia mtu kuona aliyekuwa amezaliwa kipofu,
who had been born blind, that man was adamant in the face of pressure
huyo mwanamume alikuwa mbele, alikuwa amesukumwa na shida kwamba mpaka akaongea mabaya kuhusu Yesu,
to speak ill of Jesus. And his refusal to condemn Jesus
na yeye kukataa kuhukumu Yesu,
resulted in the religious leaders kicking him out of the synagogue.
ikawa viongozi wa sinagogi wakamfukuza.
And we read in John 9:35,
Tunasoma Yohana 9:35,
Jesus heard that they had cast him out.
Yesu akasikia wamemfukuza.
And having found him, he said, do you believe in the Son of Man?
Baada ya kumpata akasema, je, unamwamini mwana wa Adamu?
Having never seen Jesus, the man could only respond with apparent curiosity.
Akiwa hajawahi ona Yesu, na yeye jamaa angeitikia akitaka kujua.
And in John 9:36, he said,
Yohana 9:36 anasema,
and who is this, sir, that I may believe in him?
ni nani huyo ili nimwamini?
And Jesus went further and revealed himself in verse 37,
Yesu akajifunua kwake mstari wa 37
saying that you have seen him, and it is he who is speaking to you.
akisema, ushamuona na ni yule anayeongea na wewe sasa.
And with that, the man responded in verse 38,
Na kwa hayo yule mwanamume akaitika mstari wa 38, Bwana naamini, kabla hajamwabudu mwana wa Mungu.
Lord, I believe, before worshiping the Son of God. And seeing the Son of Man with the eye of faith
Na baada ya kuona mwana wa Adamu na macho ya imani,
would mean that the man who had been blind from birth
inamaanisha yule jamaa alikuwa kipofu tangia mwanzo,
would now be permitted to see the world with physical eye until the day he would be received in the presence of the risen Savior.
ataruhusiwa aone ulimwengu na macho mpaka ile siku atakayopokewa mbele ya Mwokozi aliyefufuka.
On another occasion, two men who were blind
Kulikuwa wakati mwingine watu wawili walikuwa vipofu,
heard that Jesus was passing nearby.
walisikia Yesu anapita,
They began to cry out aloud in Matthew 9:27.
wakaanza kulia. Mathayo 9:27,
And they said, have mercy on us, Son of David.
wasema, tuhurumie mwana wa Daudi.
Why there is no indication that Jesus heard them,
Ingawa haionekani, hatujaambiwa kwamba Yesu aliwasikia,
they nevertheless followed him into the house he entered.
walimfuata mpaka kwa ile nyumba aliingia.
These two Blind men then came to Jesus.
Hawa vipofu wawili wakamjia Yesu.
And he asked them in verse 28, do you believe that I'm able to do this?
Akauliza mstari wa 28, je, mnaamini naweza fanya haya?
These two men simply responded, yes, Lord.
Hawa wakaitika, ndiyo Bwana.
The divine account informs us
Ana maandiko yanatuambia mstari wa 29, akaguza macho yao akisema,
in verse 29, then he touched their eyes, saying, according to your faith, be it done to you.
itendeke kulingana na imani yenu.
There is a time
Kuna
when each one of us
wakati kila mmoja wetu
needs to get serious with our God.
lazima tumaanisha na Mungu wetu.
It's a time,
Kuna wakati,
and the time is now.
na wakati ni sasa.
We are always under assault from the prince or of darkness.
Kila wakati tunavamiwa na mtawala wa giza.
And it is true
Na ni ukweli
that the devil wants to kill you because you are a Christian.
kwa sababu kwamba shetani angependa kukua kwa kuwa wewe ni Mkristo.
We must never forget Jesus' statement concerning the work of the evil one.
Tusiwahi sahau maneno ya Yesu kuhusiana na kazi za yule mwovu.
John 10:10a says,
Yohana 10:10 inatuambia,
the thief comes only to steal and kill and destroy.
mwizi anakuja kuiba, kuua na kuangamiza.
The plea for relief that is offered up to the Lord God demonstrates
Ombi la msaada inayotolewa kwa Bwana inaonyesha
that one is serious with God.
ya kwamba mtu anamaanisha na Mungu,
That the one praying knows from where his relief comes.
na anayeomba anajua msaada wake unatoka wapi.
The soul who opens seeks God intervention
Yule anayetafuta Mungu kumwingilia
has recognized that no answer will be given
ameshatambua kuna jawabu itakayopeanwa
without believing the Lord both hears and answers.
bila kuamini kwamba Bwana anasikia na Bwana anajibu.
Inviting others within the assembly
Kukaribisha wengine kwa kusanyiko
to join you makes your request neither strong,
akuungana na wewe si kwamba inafanya ombi yako iwe na nguvu,
nor does your invitation for others to join you make the plea more valid,
ama ukiomba wengine wakuungana na wewe inaifanya iwe halali, lakini inaonyesha
but it does reveal that you are not allowing the pride to keep you from the Christ.
auruhusu kiburi kikuzuia usikutane na Kristo.
You are openly confessing your need for his mercy and admitting that you have no answer for the issue you are facing.
Unaungama hitaji lako ya rehema, ukikubali ya kwamba hauna jawabu ya mambo unakabiliana nayo, wakati ambapo hakuna njia nyingine
When there is no recourse except an open plea to the Master,
isipokuwa tu kumuomba Bwana.
may God encourage each one of us
Naomba Mungu atie moyo kila mmoja wetu,
to cast aside our pride,
tuweke kando kiburi chetu
to confess our dependence on him.
na tuungame kwamba tunamtegemea.
May our Lord himself give us wisdom to know the difference between the trivial and the necessary.
Naomba Bwana wetu mwenyewe atupatie hekima tujue tofauti kati ya yale madogo na yaliyo ya muhimu.
We have an example previously such sincere pleading provided in an incident that is recorded in Mark's Gospel.
Tuna mfano mwingine ambao tumepatiwa katika kwenye Injili ya Marko.
In Mark 9:14 to 24.
Marko 9:14 hadi 24.
And I want you to listen as I read the account that Mark has provided.
Hebu nimsikize nikisoma.
It says, when Jesus, together with Peter, James, and John,
Anasema, wakati Yesu wakiwa na Petro, Yakobo na Yohana
came off the mountain
walishuka toka mlimani
to the other disciples, they saw a great crowd around them
kuungana na wanafunzi wengine, wakaona kusanyiko kubwa limewazingira
and scribes arguing with them.
na waandishi wakijibizana na wao.
And immediately of the crowd,
Ghafla umati mzima walipomuona walishangaa,
when they saw him, were greatly amazed and ran up to him and greeted him.
wakamkimbilia wakamsalamia.
And he asked them, what are you arguing about with them?
Akawauliza, nini mnazungumza?
And someone from the crowd answered, saying, Teacher, I brought my son to you,
Kuna mtu alijibu, Mwalimu, nilileta mwanangu kwako,
for he has a spirit that makes him mute.
maana kuna roho anayemfanya bubu,
And whenever it seizes him,
na wakati anamkamata anamwangusha,
it throws him down. And he foams and grinds his teeth and becomes rigid.
anatema mate akisaga meno.
So ask your disciples to cast it out.
Nikauliza wanafunzi wamfukuze, hawakuweza.
And they were not able. And he answered them, Oh, faithless generation, how long am I to be with you?
Akawajibu, kizazi kisichoamini, nitakuwa hadi lini nanyi?
How long Am I to bear with you?
Nitawasaidia hadi lini?
Bring him to me.
Hebu mlete.
And they brought the boy to him.
Wakamletea mvulana, na roho alipomuona
And when the spirit saw him, immediately it convulsed the boy
mvulana
and fell on the ground and rolled about,
akaanguka na akabingiringika akitoa mate mdomoni.
foaming at the mouth. And Jesus asked his father, how long has this been happening to him?
Yesu akauliza baba yake, imekuwa ikiendelea kwa muda kiasi gani?
And he said, from his childhood.
Akajibu, tangia utotoni,
And it has often cast him into fire and into water
na imeshamrusha hata kwenye moto na maji kumwangamiza.
to destroy him. But if you can do anything,
Lakini kama unaweza msaidia,
have compassion on us and help us.
watuhurumie na utusaidie.
And Jesus said to him, if you can, all things are possible for one who believes.
Yesu akamwambia, ikiwa unaweza, mambo yote yanawezekana kwa yule anayeamini.
And immediately the father of the child cried out and said,
Na yule baba mtoto akalia akisema,
I believe, help my belief.
naamini, nisaidie kutoamini kwangu.
Can you see desperation here?
Unaona hapa mahitaji.
Are we desperate enough?
Nauliza kama tumesukumwa ya kutosha
Or our pride?
ama majivuno yetu,
And pride can come in many colors.
na yanaweza kuja kwa rangi nyingi.
I don't want to speak about that.
Singependa kuongea kuhusu hizo,
Here is the desperation of this man.
lakini hapa tunaona mahitaji ya huyu mwanaume,
The condition has persisted for some time.
na shida imekuwa kwa muda na ni mzito,
And it is serious. Threatening the life of this man's child.
inatishia maisha ya mtoto huyu mzee.
He brought the child to the disciples in hopes that they would do something to deliver the child.
Alileta mtoto kwa wanafunzi akitumainia watamsaidia,
However, the disciples were powerless.
lakini hawakuweza.
And I want to suggest to you,
Na ningependa tujue,
not every need
sio kila hitaji
will immediately yield to your pleas.
ambayo itatimizwa mara moja.
Not every request offered before the throne of God
Sio kila ombi itakalopelekwa mbele ya Bwana
will be answered quickly.
itakayojibiwa kwa haraka.
And the reasons why this is so.
Na kuna sababu kwa nini,
But we seldom know the reasons for the ineffectiveness of our pleas.
lakini hatujuagi sababu kwa nini hatujibiwi.
And in this case, Jesus indicated that prayer must be combined with fasting.
Na hapa Yesu anasema maombi lazima yaambatanishwe na kufunga.
Many old manuscripts say that fasting must be combined with prayer.
Maandiko mengi ya zamani yanakubali kwamba maombi yaandamane na kufunga kula.
If one is to see the power of God exercised.
Ikiwa utaona nguvu za Mungu.
Some translators, respected scholars,
Kunao waandishi walimu wa maandiko
have chosen to omit fasting in their transcript.
ambao wameamua kuondoa kufunga kwa maandiko yao,
It is not so apparent to me that the concept of fasting should be omitted.
lakini si wazi kwangu ya kwamba tusiongee kuhusu kufunga.
What is obvious is that some instances
Kila ni kiwazi ni kwamba hali zingine inahitaji bidii, kujitoa kwa maombi,
require diligence, commitment to hard prayer, if you will prevail over the evil we sometimes confront.
ikiwa utashinda maovu tunayokabiliana nayo.
I will refer you to the words of Jesus
Nitakukumbusha maneno ya Yesu
in Luke's Gospel, in Luke 8:1.
kwenye Injili ya Luka 18 mstari wa kwanza.
And he says, just as Jesus told the disciples, a parable to the effect that they ought to always to pray and not lose heart.
Yesu akaambia wanafunzi mfano ili waweze kuwa wakiomba wasikate tamaa.
Faith must not be timid.
Imani isiwe na uoga,
For faith always gives a double knock at heaven's door,
maana imani hubisha mara mbili mbinguni.
refusing to quit before the Lord has given his answer.
Inakataa kukata tamaa kabla haijapata jawabu.
Is not this what we are taught when we witness Jesus saying?
Haya ndio tunafunzwa tukisikia Yesu akisema
In Luke 11, 5 to 13,
Luka 11:5 hadi 13,
he says, which of you who has a friend
anasema nani kati yenu aliye na rafiki
will go to him at midnight and say to him,
atamwendea usiku wa manane amwambie,
friend, lend me 3 loaves,
rafiki, na kuomba mikate mitatu,
for a friend of mine has arrived on a journey
maana rafiki yangu amekuja toka kwa safari
and I have nothing to Before you.
na sina cha kumlisha.
And he will answer from within, "Do not bother me, the door is now shut.
Na atajibu toka ndani, usinisumbue, mlango tushafunga
And my children are with me in bed.
na watoto wangu nami tushalala,
I cannot get up and give you anything.
siwezi amka nikusaidie.
I tell you, though he will not get up and give him anything,
Nakwambia, hata ingawa hataamka kumpa kitu, maana rafiki yake,
because his friend, yet because of his imprudence,
lakini kwa sababu ya kusisitiza
he will arise and give him whatever he needs.
atainuka na mpatie anayohitaji.
And I tell you, ask,
Nawaambia, omba
and it will be given to you.
na utapewa, tafuta utapata, bisha na utafunguliwa.
Seek, and you shall find. Knock, and it will be opened to you. For everyone who asks, and the one who seeks finds, and the one who knocks it will be opened.
Maana anayeomba na anayetafuta upata, anayebisha anafunguliwa.
What father among you,
Ni baba gani kati yenu ikiwa mtoto atamwomba samaki
if his son asks for a fish, will instead of a fish give him a serpent?
atampatia nyoka?
And if he asks for an egg, will give him a scorpion?
Na kama mtoto atamwomba yai ampatie nge?
If you then, who are evil,
Ikiwa ninyi mlio waovu
know how to give good gifts to your children,
mnajua kuwapea watoto wenu vipawa vizuri, itakuwa kiasi gani
how much more will your heavenly Father give the Holy Spirit to him who asks?
Baba yetu wa mbinguni atawapa Roho Mtakatifu atakaoomba.
Friends,
Ndugu zangu,
when the need is greatest,
wakati hitaji ni kubwa,
that's the time for us to become the most persistent
hapo ndipo tunapaswa kusisitiza
in pleading for divine intervention.
kuomba Mungu aingilie.
Not every disappointment is a crisis.
Sio kila kushushika moyo ambako ni shida,
But when a genuine crisis arises, that threatens your life
lakini wakati shida halisi inainuka kutishia maisha yako
or threatens our welfare
ama kutishia jamii zetu
or threatens our relationship with the Lord,
ama inatishia uhusiano wetu na Bwana,
then we need to cry out to God.
tunahitaji kumlilia Bwana.
It's a good plan
Ni mpango mzuri
for the child of God
ukiwa mtoto wa Mungu,
to maintain speaking terms with the Lord Jesus Christ.
we ukiongea na Bwana wetu Yesu,
Because we never know when that crisis will arise.
maana hatujui shida itainuka siku gani.
We must believe. We must believe.
Lazima tuamini.
We must believe.
Lazima tuamini.
Step number 3.
Ya tatu,
You must be willing to break the rules.
lazima uwe tayari kuvunja masharti.
To break the rules.
Kuvunja masharti.
Matthew 8:3 says,
Mathayo 8 mstari wa 3 nasema,
Jesus stretched out his hand
Yesu akanyosha mkono wake
and touched the leper.
na akagusa mwenye ukoma.
I doubt that we are able to even to imagine what a violation of the rules of religion it was
Siamini tunaweza jua ilikuwa ni kiasi gani sheria ambayo Yesu aloivunja
to touch a leper.
kuguza mwenye ukoma.
Nor can we imagine how great a violation of the rules of religion it was
Ama tuelewe ukuu wa sheria za dini
for this leper to even approach somebody who was not a leper.
ya huyu mwenye ukoma kumtembelea na kukaribia mwenye mtu ambaye hana ukoma.
And this leper came right up to Jesus,
Na huyu mwenye ukoma akamjia Yesu
kneeling in front of the master.
akipiga magoti mbele za Bwana.
You can imagine that he moved with deliberate intention
Waweza fikiria yeye alitembea na makusudi
when he recognized who Jesus was.
alipotambua Yesu ni nani.
Lepers were to be isolated,
Wenye ukoma walikuwa watengwe, waondokewe,
shunned, kept at a distance lest their very presence contaminate others.
wawekwe mbali, wasinajisi watu.
The law was very specific about lepers.
Sheria ilikuwa hususan kuhusiana na ukoma.
Leviticus 13:45 says,
Walawi 13:45 nasema
the leprous person who has the disease,
mwenye ukoma anayeugua ukoma
shall wear torn clothes
avae matambara
and let the hair of his head hang loose.
na asichanue nywele yake.
And he shall cover his upper lip
na afunike mdomo wake wa juu
and cry out,
na alie kwa sauti,
unclean, unclean.
najisi, najisi.
That was the condition of the lepers then.
Hiyo ndio ilikuwa sheria ya wenye ukoma siku hizo.
This man spontaneously understood that Jesus was his last hope.
Huyu jamaa alielewa Yesu pekee ndiye tumaini lake.
If he was to be set free from the prison defined by mud skin
Ikiwa atawekwa huru toka kwa gereza ya ngozi iliyogonjeka
and isolation from all mankind, it would be necessary for him to violate the law to get near enough to Jesus to be heard.
na kutenganishwa na watu, ingekuwa muhimu yeye aende kinyume na sheria ili amkaribie Yesu na Yesu amsikie.
He broke the rules, and as a result, Jesus touched him.
Alivunja sheria na matokeo ni kwamba Yesu alimguza.
When will you break the rules
Wakati gani utavunja sheria na umkaribie Yesu?
and come near to Jesus? Are you not tired of trying to resolve the conflict in your family
Na Yesu umechoka kujaribu kusuluhisha shida kwa jamii kupitia bidii yako?
through your own efforts? Is it not time to quit trying to find the answer
Si ni wakati wache kutafuta jawabu kwa shida za kijamii, za kifedha ambayo inakuibia furaha na usingizi?
to the financial pressure that steals your joy and robs you of your sleep? While we are grateful for modern medicine,
Hata ingawa tunashukuru kwa ajili ya tiba za kisasa, ni wakati sasa kumwendea tabibu mkuu.
is it not time for you to consult the great physician? When times are tight and you are unable to care for your family,
Nyakati zikiwa ngumu na lemewa kusaidia jamii,
either you can seek the provision God gives,
waweza tafuta msaada wa Mungu ama uombe.
or you can pray, Our Father in Nairobi, give us this day our daily bread.
Baba yetu uliye Nairobi, tupatie leo mkate wetu wa kila siku.
Jesus did not teach us to pray in that fashion.
Yesu hakutufunza kuomba hivyo.
He taught us to ask,
Alitufunza kuomba, Baba yetu uliye mbinguni,
Our Father in heaven, give us this day our daily bread.
leo tupe mkate wetu wa kila siku.
We cry about the government
Tunaliaga kuhusu serikali.
and we say, Our Father in Nairobi, our Father in State House.
Naomba baba yetu aliye Nairobi, baba yetu aliye State House,
It's like that woman was crying, Serikali kumbuka, serikali saidia, serikali saidia.
kama yule mwanamke alikuwa analia, serikali saidia.
It is our Father in heaven.
Ni baba yetu aliye mbinguni,
Give us this day our daily bread.
tupelee mkate wetu wa kila siku.
I want you to recall the testimony of David
Hebu kumbuka ushuhuda wa Daudi,
in Psalms 37, 23-26.
Zaburi 37, 23 hadi 26.
Recall this testimony.
Anakumbuka ushuhuda huu.
The psalmist said, the steps of a good man, of a good man, are established by the Lord.
Mwandishi wa Zaburi anasema, hatua za mtu mwema zinaongozwa na Bwana.
When he delights in his way,
Anapofurahia kwa njia zake, ataangawa ataanguka, hatafukuzwa,
though he fall, he shall not be cast headlong. For the Lord upholds his hand.
maana Bwana anamshikilia.
And David goes and says, I've been young and now I'm old.
Daudi anasema, nalikuwa kijana, sasa ni mzee,
Yet I have not seen the righteous forsaken,
lakini sijaona mwenye haki ameachiliwa,
or his children begging for bread.
ama watoto wake wakiomba mkate.
He's ever lending generously, and his children become a blessing.
Daima anakopesha na watoto wake wanakuwa baraka.
Hallelujah. May this scripture be so in your life.
Maandiko haya yatimie maishani mwako.
As you get old,
Unapozeeka,
may you pray like David.
ungame kama Daudi, nalikuwa kijana,
I've been young and now I'm old.
sasa ni mzee,
Yet I have not seen the righteous forsaken,
lakini bado sijamuona mwenye haki ameachiliwa,
or his children begging for bread.
au watoto wake wakiomba mkate.
May it be so in your life.
Iwe hivyo maishani mwako,
May it be so in your life in Jesus' name. May it be so in your life. May it become a reality.
iwe ni ukweli,
Let it not be a theory,
isiwe tu ni maneno,
but something which happens in your life.
lakini kitu kinachokutendekea.
I'm praying that God will lift you up
Naomba Mungu akuinue
so that you can speak those words.
uongee maneno kama hayo.
When you are wearied,
Wakati umechoka,
From the daily grind that erodes your joy.
Na kazi za kila siku zinazokumalizia furaha.
Lift your voice to confess as did David did when he prayed in Psalm 6, chapter 6, 6 to 10.
Inua sauti yako uombe kama Daudi, Zaburi ya 6 mstari wa 6 hadi 10.
And this was his prayer.
Aliomba hivi.
First of all, he admitted what he was going through.
Alikubali aliyokuwa anapitia.
Number one, if you want a solution,
Kwanza, ikiwa ungependa suluhisho,
you must admit where you are.
kubali ambapo uko.
He said,
Alisema,
I'm weary
nimechoka
with mourning every night.
na maombolezo kila usiku.
I flood my bed with tears.
Najaza kitanda changu machozi.
I drench my couch with weeping.
Najaza kiti changu na kilio.
That was the king.
Wewe ni mfalme.
My eye wastes away because of grief.
Anasema macho yangu yanazima kwa ajili ya huzuni ya maombolezo.
It grows weak because of all my foes.
Inakuwa dhaifu kwa sababu ya maadui zangu.
Depart from me, all you workers of evil.
Muniondokee watenda maovu.
For the Lord has heard the sound of my weeping.
Maana Bwana amesikia sauti ya kilio changu.
The Lord has heard my plea.
Bwana amesikia maombi yangu.
The Lord accepts my prayer.
Bwana amekubali maombi yangu.
All my enemies shall be ashamed and greatly troubled.
Maadui zangu zote wataaibika na wateseke.
They shall turn back and be put to shame in a moment.
Watageuka na waaibishwe.
That's my prayer.
Na kuombea hivyo.
The Bible says, those who put their trust in God
Biblia inasema, ambao wanaomtumainia Mungu hawataaibika.
shall never be put to shame. May that be a reality in your life.
Naomba uwe ukweli wa maisha yako.
Because you put your trust in God.
Maana unamtumainia Bwana.
You are not a candidate of shame.
Wewe sio wa kuaibika.
You might be wetting your bed with tears.
Usiku waweza kuwa unalia,
But the Lord is coming for you.
lakini Bwana anakukujia.
The Lord is coming for you.
Bwana anakukujia.
The Lord is coming for you.
Bwana anakukujia.
The Lord will wipe up your tears.
Bwana atafuta machozi yako.
Crying may endure for a night.
Waweza lia tu usiku, ndivyo Daudi anasema,
David says, but joy comes in the morning.
lakini furaha inakuja asubuhi.
May your joy come in the morning in Jesus' name.
Furaha yako ikujia asubuhi yako.
When the enemy comes in like a flood
Wakati adui anakuja kama gharika
and threatens to overwhelm you,
na anatishia kukulemea,
learn to pray according to the prayer of the psalmist.
hebu jifunze kuomba kama mwanazaburi
When he cried out in Psalm 61,
alipolia kwa Zaburi ya 61 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3.
verse 1 to 3, and he said, he cried.
Alisema, alilia.
He cried and said, hear my cry, O God.
Alilia, sikia maombi yangu e Bwana.
Listen to my prayer.
Sikiza maombi yangu.
From the end of the earth, I call to you and my heart is faint.
Tangia mwisho wa nchi na kuitia na moyo wangu umezimia.
I call to you and my heart is faint.
Na kuitia moyo wangu umezimia.
Lead me to the rock that is higher than I.
Nielekeze kwa mwamba ulio juu zaidi yangu.
For you have been my refuge, a strong tower against the enemy.
Maana umekuwa kimbilio langu, ngome dhidi ya adui.
Hallelujah. Hallelujah. You are refuge,
Kimbilio yako, mwamba imara
a strong tower against the enemy.
dhidi ya adui.
When he comes like a flood,
Akija kama gharika,
your Lord, your God, leads you to the rock that is higher than you.
Bwana ambaye ni Mungu wako anakuelekeza kwa mwamba ulio juu zaidi yako.
That's your refuge.
Hiyo ndio kimbilio lako, huo ndio mnara wako.
That's your tower. Hallelujah.
Hallelujah.
I've seen some animals being chased by other big animals.
Nimeona wanyama wengine wakikimbizwa na wengine wanaotaka kuwala.
And you see this animal runs
Na unaona mnyama anakimbiaga,
runs on the top of the tree,
anakimbia juu ya mti,
and the other one sits down here, looking up.
na mwingine anaketi chini kiangalia juu.
May it be so in your life.
Iwe hivyo maishani mwako.
May God put you up there.
Mungu akuweke juu.
When all the strength is gone,
Wakati nguvu yote imeisha
and you feel as if you'll shortly be forced to lower the shield of faith
na unaona ni kana kwamba utalazimishwa kuangusha ngao ya imani
and the sword of the Spirit
na upanga wa Roho
weighs heavy in your heart, in your hand,
ni mzito na inakuwa mzito kwako.
you know God will rescue you
Unajua Mungu atakuokoa kwa sababu anakupenda.
because he loves you. Isaiah
Isaia
saw this when he wrote in Isaiah 59:14 to 9.
aliona haya alipoandika Isaya 59:14 hadi 19.
Of a dark time in the life of Israel.
Siku za kiza Israeli.
And these words are meant to encourage the faint-hearted
Na haya maneno ni ya kutia moyo waliovunjika moyo
and to lend strength to the one who is losing hope.
na kuwapatia nguvu wanaopoteza matumaini.
These are the words of Isaiah.
Hivi ndivyo Isaia anasema.
He says, justice is stand back.
Anasema haki imegeuzwa
The righteousness stands far away.
na haki inasimama mbali.
For truth has stumbled in the public square,
Maana ukweli hupatikani hadharani
and uprightness cannot enter.
na unyoofu huwezi ingia.
Truth is lacking, and he who departs from evil makes himself a prey.
Hakuna ukweli, na yule anaachana na uovu anakuwa wa kuwindwa.
The Lord saw it, and he displeased him, and there was no justice.
Bwana aliona na haikumfurahisha, na hakukuwa haki.
He saw there was no man,
Akaona hakukuwa mtu,
and wondered there was no one to intercede.
na akauliza hakuna wa kufanya maombezi.
Then his own arm brought him salvation, and his righteousness upheld him.
Mikono yake mwenyewe kamletea wokovu na haki yake ikamshikilia.
He put on righteousness as a breastplate,
Akavaa haki kama chepeo,
a helmet of salvation on his head.
kofia ya wokovu kichwani,
He put on garments of vengeance for clothing,
akavaa vazi ya malipizi
and wrapped himself in zeal as a cloak.
na akajivika vazi la bidii.
According to their deeds, so will he repay wrath to his adversaries, repayment to his enemies.
Kulingana na matendo yao ndivyo atakavyowalipa. Ghadhabu kwa adui, malipizi kwa adui.
To the coastlands he will render repayment.
Kwenye ufuo ataleta malipizi.
So they shall fear the name of the Lord from the west,
Watalicha neno la Bwana toka magharibi
and his glory from the rising of the sun.
na utukufu wake kwa kuinuka kwa jua.
For he will come like a rushing stream,
Maana atakuja kama mto
which the wind of the Lord drives.
ambao upepo wa Bwana unaendesha.
Hallelujah. When I'm alone, because my dearest friends have turned away from me,
Nikiwa peke yangu, maana rafiki zangu wameniacha,
I need to remember the prayer that David offered up to heaven.
nikumbuke ombi ambalo Daudi aliliomba,
A prayer that is a cry from the depth of to God,
ambalo ni ombi toka kwa moyo wa Mungu
who alone is able to rescue.
ambaye anaweza kuokoa.
He prayed in Psalm 27 verse 7 to 10.
Aliomba kwenye Zaburi 27:7 hadi 10.
He said, Hear, O Lord, when I pray aloud, be gracious to me and answer me.
Anasema, sikia e Bwana, ninapokuomba wewe wa rehema unijibu.
You have said, seek my face.
Umesema tafuta uso wangu,
My eyes, my heart says to you, your face, O Lord, do I seek.
moyo wangu nakwambia, uso wako ndio natafuta.
Hide not your face from me.
Usinifiche uso wako,
Turn not your servant away in anger.
usimfukuze mtumishi wako kwa ghadhabu.
O you who have been my help, cast me off.
Umekuwa msaada wangu, usinifukuze,
Forsake me, O not, O God of my salvation.
usiniache Mungu wa wokovu wangu.
For my father and my mother
Maana baba yangu na mama yangu wameniacha,
have forsaken me, but the Lord will take me in.
lakini Bwana atanikaribisha.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
I'm speaking today
Leo naongea
to someone who needs to break the religious rules.
na mtu ambaye anapaswa kuvunja masharti na sheria za kidini.
You are dependent on your own goodness.
Umetegemea wema wako
And you know it will never be enough to make you right with God.
na unajua haitawahi tosha kukufanya sawa na Mungu.
You thought the ordinances of the church
Ulifikiria mambo ya kanisa itatakasa nafsi yako, na sasa unajua mkate na divei, hata maji ya ubatizo haiwezi, haitawahi takasa wewe.
could purify your soul. And you now know the bread and the wine, even the waters of baptism, cannot, can never cleanse your soul. The need for relief for your poor, poor, weary soul
Mahitaji ya msaada kwa nafsi yako iliyovunjika imekuwa kubwa sana, hauna mahali ya kugeukia
has become so great that you have nowhere to turn if you don't look to the living God who is your creator.
ikiwa hautamtazamia Mungu anayekusaidia.
The situation has become critical, and somehow the Spirit of Christ speaks to your soul even at this moment.
Hali imekuwa ngumu, na Roho wa Kristo anakunenea hadi sasa, na Roho wa Mungu anakuita umtazamie, umlilie kwa imani, maana ndani yake pekee tuna imani, hata ikiwa chini kiasi gani.
And the Spirit of God calls you to look to Him, to cry out in faith, because in Him alone do you have faith, however faintly it glows. You know that God alone will do what must be done to deliver you from condemnation and bring you to the kingdom of light.
Unajua Mungu peke yake atafanya ipasavyo akukomboe toka kwa hukumu akulete kwa ufalme wa mwanga.
Will you call Him now?
Je, utamuita?
And what of you who are driven far from the Lord because your sins weigh you down?
Na wewe ambaye umefukuzwa toka kwa Bwana maana dhambi zako zimekulemea,
Is it not time that you look to Christ to receive the freedom from promised in Him?
ni wakati kumtazamia Kristo, upokee uhuru toka kwake.
Have you not heard the gracious call in Isaiah 45:22?
Haujasikia mwito Isaia 45:22?
He says, turn to me and be saved, all the ends of the earth.
Anasema nigeukie na uokolewe miisho ya nchi.
For I am God and there is no any other.
Mimi ndiye Mungu na hakuna mwingine.
Isaiah Acts 16:31 says,
Matendo 16:31 inasema
believe in the Lord Jesus and you will be saved, you and your household.
mwamini Bwana Yesu na utaokolewa wewe na nyumba yako.
That's the promise of God.
Hiyo ni ahadi ya Mungu,
And it's your promise if you will receive it.
ni ahadi yako ukiipokea.
Please do it.
Na kuomba uipokee,
Do it.
ipokee.
Do it. Many times
Mara nyingi
we delay seeking God's Christ's help
tunakawiaga kutafuta msaada wa Kristo
until desperation
mpaka mahitaji
drives us to Him.
inatusukuma kwake.
He stands ready
Yeye ako tayari
to deliver you and I
akukomboe na anikomboe
when we come to Him,
tukimjia,
confessing our need for Him to touch us.
tukiungama, tunamhitaji atuguze.
We need to say, Lord,
Tunapaswa kusema Bwana,
I need you to touch me.
nakuhitaji uniguze,
I need you to touch me.
nakuhitaji uniguze.
The fourth man in the fire
Mtu aende kwenye moto anakuguza.
will touch you. The fourth man in the fire
Mtu aliye kwenye moto,
will regulate the heat in the fire.
yeye atatawala joto kwenye moto.
The fourth man in the fire
Huyo mtu aliye kwenye moto atakukomboa.
will deliver you. Nebuchadnezzar saw, and he says, this is the great God of Israel.
Nebukadneza aliona akasema, ndiye Mungu wa Israeli,
He delivers his children.
anakomboaga watoto wake.
We must be broken
Lazima tuvunjike
to be delivered.
tukombolewe.
We must admit
Lazima tukubali
what we are going through.
yale tunayoyapitia.
Secondly, we must believe.
Lazima tuamini.
And lastly,
Na mwishowe
we must be willing to break the rules.
tuwe tayari kuvunja sheria.
You'll never receive anything unless you break the rules.
Hautapokea usipovunja sheria.
You never receive anything
Hautapokea
if you are not of a contrite spirit. You must be broken, you must be broken.
ikiwa wewe si wa roho, uwe na moyo uliobondeka na uamini kwamba anaweza kufanya yale aliyoyaahidi.
And you must believe that is able to do what he has promised.